Habari za wakati huu mtazamaji wa Msasa Online, taarifa iliyotufikia mezani inaeleza kuwa wakazi wa kijiji cha Igawa Malinyi mkoani Morogoro wameiomba serikali wilayani hapo kuwasaidia kwa kile kinachodaiwa kuwepo kwa popobawa anayewaingilia watoto wa kike na wake za watu nyakati za usiku, na kwamba wana hofu ya kupata magonjwa ikiwemo virusi vya ukimwi. Wananchi hao wamedai popobawa huyo alikuwa anatumia imani za kishirikina ndipo waingie ndani ya nyumba na kutekeleza matukio hayo. Sasa tumsikie moja kati ya wananchi ambao wamezungumza katika kikao na mkuu wa wilaya. Kisha baada ya mwananchi tutakwenda kumsikiliza pia mkuu wa wilaya naye akitoa tamko.
Mnalizungumzia kwamba katika hali ya sasa hivi iliyopo ni hali ambayo mbaya kiasi kwamba kiafya, kama kweli watu hawa wanafanya hivyo, maana yake ni kwamba tutakuwa na watu waathirika wengi, kwa sababu wanahamisha virusi kutoka kwa huyu na kwenda kwa huyu anavyotaka. Na hasa zaidi hawa dada zetu wakionekana wana huku mzigo namna hii, basi asema huyu jioni nitakutana naye huyu atafanya hivyo kweli. Hivi tuna uhakika kwamba tumzushii, tuna uhakika naye.
Kuja kuoga majumbani ya watu, ndio wanakuja wanatengeneza madawa yao wanaingia. Jamani, tunaathirika. Kesho kesho nakuta unaenda kwenye kipimo, bwana umeathirika wewe. Nimeupata wapi? Eh? Naomba mkuu wa wilaya kaulize kina, yaani angekwepo hapa angetambua kabisa na mganga wetu ni fulani anayetutuma kwenda kuoga madawa. Tunaumia.
Hatulali. Sisi sasa hivi tunaonekana hatufai ndani. Ukimpapasa mwanamke sema, ah, kwanza mimi nimechoka. Maanake kesha lalo na popo bawa. Vijana hawa waulize hawa hapa wote wameshaingiliwa. Huyo tuliyemkamata sisi tunamuita mwenyekiti wa popo bawa. Sasa yani saizi hatuna heshima hata kidogo ndani. Hatuna. Ukimpapasa mwanamke umekuta tayari kesha haribiwa asubuhi. Mimi hapo tukatengeneza nani?
Naam, tumemsikia mwananchi huyo wa kijiji hicho akitoa ya kwake ya moyoni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Naam, huyo ndiye mwananchi ambaye amezungumza hapo, miongoni mwa watu ambao kwa kweli wanasema wamekutana na changamoto hiyo. Naam, baada ya kumsikia mwananchi huyo akitoa ya kwake ya moyoni, sasa tumsikie mkuu wa wilaya ya Malinyi Mathayo Masele ambaye amefika katika kitongoji hicho na kuzungumza na wananchi, na haya ndiyo ambayo ameyasema.
Na mimi wakati nakuja leo nikasema sijawahi kuona popo bawa toka nimezaliwa. Ngoja nipite kwenye kituo cha polisi. Nimepita pale nikawaambia nitoleeni huyu kijana mnayemuita popo bawa. Akatoka mtu ana sura yake, ana miguu yake, ana mikono yake, ana kiuno chake, anatembea, tena ni kijana. Niwaombe lipeni nafasi jeshi la polisi. Na sisi baada ya wiki moja tutakuja hapa kuambia tumesikia nini na hatua gani tunachukua.
Cleophas Idi, EATV, Malinyi, Morogoro.
Basi endelea kuwa na sisi kwa taarifa zaidi. Tunapatikana Facebook, Instagram, bila kusahau Twitter. Hii hapa ni Msasa Online. Msasa kisasa zaidi.